Suala la jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club limekuwa gumzo kubwa kwelikweli, huku kila mmoja akijiuliza ni lini Simba wanazindua jezi, mbona kimya kirefu, huku akisema ya kwamba jezi hizo zimekwisha kufika nchini Tanzania, mbona hatuzioni? Sasa hii siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kutoa ufafanuzi ambao unahusiana na utambulisho wa jezi mpya za wekundu wa Msimbazi Simba, na wanasema ya kwamba utambulisho wa msimu huu utakuwa ni wa kipekee kutokana na ubunifu ambao wameweza kuweka mpaka hivi sasa. Simba wanasema ya kwamba jezi zao rasmi kabisa zitakwenda kuzinduliwa Ijumaa ya tarehe 21 ya mwezi huu wa saba, ambapo jezi hizo zitazinduliwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Hakika huu utakuwa ni moja ya ubunifu mzito kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na wanasema ya kwamba jezi zao ni nzuri na zina ubora wa hali ya juu, na hivyo basi jezi hizo zinakwenda kuzinduliwa Ijumaa saa 1 kamili za usiku katika mlima Kilimanjaro, ambapo Simba Sports Club wanakwenda kuzindua jezi hizo siku ya Ijumaa. Lakini pia wameweza kusema ya kwamba siku ya Simba Day itakuwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8, ambapo siku hiyo ndio itakuwa siku rasmi kabisa ya kuweza kutambulisha wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo basi siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 Simba Sports Club wataweza kuwa na tamasha lao kubwa kweli kweli la Simba Day, ambapo Simba wanasema ya kwamba kutakuwa kuna mambo mazuri, mambo mengi kweli kweli, huku kukiwa kuna wageni mbalimbali. Lakini pia amezungumzia na usajili wa Luis Jose Miquissone kwamba tukae tusubiri, kwa sababu mchezaji huyo wamefikia pazuri kwenye mazungumzo ya kuweza kumhamisha mchezaji huyo kuja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hiyo ndio taarifa inayohusiana na jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuzinduliwa tarehe 21 ya mwezi wa 7 kwenye mlima Kilimanjaro. Bana, nini maoni yako kutokana na ubunifu ambao Simba ameufanya? Basi usisite kuacha komenti yako, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi na hii ni Sports Extra TZ.